Karibuni tena, ni Dr. Saru kwenye kipindi ambacho mkipendacho. Nimekuwa nikiulizwa sana maswali. Swala la tetemaji. Nikaona ni vyema kwamba nije kwenu niwaeleze sana sana tetemaji inapatikana vipi, kwa kina nani. Tunajua sana ni watoto na watu ambao labda wamezidiwa na afya yao kwa njia moja au nyingine. Leo nataka kuwafahamisha. Je, utajuaje uko na tetemaji? Dalili za tetemaji na pia ni kina nani ambao wako kwenye hali kuu ya kupata tetemaji ama wako katika ile group, vulnerable group ya kuweza kupata tetemaji. Kwa hivyo tuanze, tetemaji ni nini basi? Tetemaji ni ugonjwa unaosababishwa na kirusi ambacho kinaitwa varicella zoster. So, ni kirusi ambacho kinaambukiza. Njia za usambazaji wa hiyo chickenpox ni vipi ama tetemaji? Njia ya kwanza ambayo unaweza kupata tetemaji ni droplet infection, ama mtu akikohoa kwa mfano ama akikuchemulia karibu unaweza kupata kirusi hicho. Njia ya pili ni labda ile upele utoboke na uje in contact na ule mtu ambaye alikuwa na tetemaji. Njia nyingine ambayo unaweza kupata ni kwa mfano ukiwa unabusiana na mtu unaweza pia kupata kirusi kile. Pia contact. Kwa mfano mmeshikana ama ameshika kitu mahali, kitu kama kwa mfano nguo ama nini, na wewe pia ukaenda ukashika, kuna uwezekano ya kwamba ukapata kirusi kile pia. Mama mjamzito ama mama ambaye ananyonyesha pia anaweza kusambaza ugonjwa ule kwa mwanawe. Sasa tuende katika dalili, tujue ni dalili gani ambazo unaweza kufahamu ya kwamba wewe uko na ugonjwa huu wa tetemaji. Kama umekuwa ukifuatilia channel hii, unajua zile dalili tatu ambao huwa nazitaja kila wakati wakati ni mtu anapata ugonjwa wote ambao unahusika na virusi. Kitu cha kwanza kichwa, kitu cha pili joto, kitu cha tatu uchovu mwilini. Kwa hivyo hizi ni zile dalili za kwanza za tatu ambazo utaziona, ambayo itaendelea wakati ugonjwa huu unaendelea kuenda kuisha, utatoka vipele ambavyo vipele hivyo vitajaa maji na baadaye vitatoboka, vitakuwa kama makovu kama unavyoona hapo. Kama hadi sasa bado hujanifollow ama huja subscribe kwenye channel hii na kushare video hii, tafadhali subscribe, share, comment down below, na katika mitandao yote ya kijamii inapatikana kama Dr. Saru Cynthia. Usikose pia kwenda pale kuni follow. Dalili zingine za kuonyesha kwamba unaweza kuwa na tetemaji ni kama kukosa hamu ya chakula. Wengine wanaweza pia kupata kama homa, wengine wanaweza kuwa na kutapika, kuumwa na tumbo, na wengine pia wanalalamika hata pia kuendesha wakati wameshikwa na tetemaji. Lakini zile dalili tatu za kwanza ambazo nilizowaambia ndio ambazo huwa zinatokea karibia kila mtu wakati amepata ugonjwa huu. And of course hiyo kutoka huo upele ambao sasa ndo dalili ya nne ama ndo dalili kuu nne za ugonjwa huu wa tetemaji. Sasa tulipofikia tumejua tetemaji inasababishwa na nini. Tumejua tetemaji dalili zake ni gani. Tumejua tetemaji pia inasambazwa vipi. Kitu kingine ungetaka kujua, nilipoanza nilisema watu ambao huwa wanapata tetemaji wengi wao ni wale ambao hawana kinga mwilini ama imepungua, na pia watu ambao wako kwenye group fulani. Ningeomba tuongelee hao watu wa hiyo group ndio uweze kujua ni watu aina gani ambao wako katika hali ya hatari ya kupata tetemaji. Kwenye kundi letu la vulnerable groups tunaanza na mama mjamzito. Mama mjamzito ama mama ambaye ananyonyesha huwa mara nyingi kinga yake ya mwili huwa imepungua, na kwa hivyo anaweza kupata tetemaji kirahisi. Mtu yoyote ambaye hajawahi kuchanjwa dhidi ya tetemaji. Kwa wale ambao hawajawahi kupata chanjo ya tetemaji pia wamejiweka katika hali ya kuweza kupata ugonjwa huu wa tetemaji, kwa sababu chanjo ina kinga dhidi ya maradhi mengi, kwa mfano kama tetemaji. Pia kwa watu wanaotumia dawa fulani ambazo zinaweza kuwa zinashukisha kinga ya mwili wao. Na nne, Watu ambao wana maradhi ambao tayari pia yanafanya kinga ya mwili iweze kushuka. Kwa mfano watu ambao wanaugua saratani ama wale watu ambao wanaugua ugonjwa wa VVU kwa mfano. Since tumejua vulnerable group ni kina nani haswa, ningependa sasa tuweze kuongelea zaidi zaidi ni nini ambacho unafaa kufanya ukijua kwamba umepata tetemaji, ama ni mawaidha gani napeana mimi kama daktari wakati nimejua kwamba ama najua kwamba umepata tetemaji. Kitu cha kwanza, mtu hafai kupanic, and especially, oh, kwanza tumesahau watu wengine kwenye vulnerable group ambao ni watoto. Sana sana unapata kwamba wale ambao wanapata nini ugonjwa huu wa tetemaji ni watoto. Kwa hivyo yes. Now, kitu cha kwanza ni kwamba hufai kupanic. Mara nyingi wakati unaona upele umeanza kutokea, mtu alikuwa tayari amepata tetemaji kuanzia kitambo na ilikuwa tu ndani ya mwili, bado ilikuwa haijajitokeza kama upele. Kwa hivyo unaweza kuja hospitali uweze mtoto aonekane ama wewe mwenyewe uonekane, ndio uweze kuhakikishiwa kwamba kweli hii ni tetemaji. Sasa basi, umeshajua umeambiwa una tetemaji, ni vitu gani ambavyo unaweza kufanya nyumbani? Kwa mfano tumeongelea tayari kuna vitu vitatu hivyo ambavyo vinaweza kuwa vimetokea: uchovu, kichwa kuuma na joto kuwa juu. Kwa hivyo the fact that unajua tayari hizi ndio vitu ambavyo vitakuwa unakumbana navyo muda huu wakati kumradhi umekuwa mgonjwa, ni hivyo vitu vitatu ndo zaidi unahitaji kuwa unavihudumia. Kwa hivyo kwa mfano una maumivu ya kichwa ama maumivu ya mwili na unasikia pia mwili umechoka, ukimeza dawa ya maumivu kwa mfano na uweze kutulia, urelax. One thing ama vitu ambavyo huwa pia na virecommend vitatu tu pia, kama vile tumeambiwa kwetu mambo ni matatu. Okay, kwa hivyo vitatu kama vile hizo symptoms. Kwa kitu cha kwanza, painkiller ama pain management. Kwa hivyo kama unasikia unaumwa na kichwa, unasikia mwili umechoka na una maumivu, pain management, unachukua painkiller. Jambo la pili, kwa sababu ya ule uchovu ambao huwa unasikia kwenye mwili, rest. Rest, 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 rest kabisa. Rest inasaidia mwili kuweza kujiponya na pia wewe kuweza kusikia huo uchovu ni kama ambao umetekeiwa. Haya, kitu cha tatu ni kunywa maji. Rehydration. Rehydrate kabisa. If possible, kunywa maji safi ya kawaida tu, lakini pia supu na recommend. Unaweza kutumia supu ili kusikia nguvu inarudi na pia kuendelea kurehydrate. Kitu ambacho labda ningependa kumalizia nacho ni tetemaji kama ugonjwa wowote mwingine unaweza kuwa kucomplicate ama ukapata complications za ugonjwa huu. Ambao some of the complications ningependa kuongelea leo ni kuna pneumonia ambayo imekuwa mentioned kama complication, shida za macho na pia shida zingine za tumbo ambazo zinaweza kutokea. Kwa hivyo ukiona kama joto limezidi kupersist, upele umekuzidia kwenye mwili, kuna lotions ambazo tunaweza kukupatia za kupaka ndio usisikie ule maumivu ya huo upele, na pia chunge kutokukuna ili isiweze kufanya ukasikia hiyo irritation. Kwa hivyo inakusaidia na kutokukuna na pia inakusaidia na maumivu. And pia kama kutakuwa ni umeshindwa kula ama umekuwa ukitapika ama kumekuwa na shida yote, labda kwa sababu pia ndani zimetokea, manake kuna wengine ambao wanatokea paka upele kwa ndani, inakuwa shida kula. Kwa hivyo unapata mtu ameanza kuwa dehydrated. Usingoje ukakuwa dehydrated nyumbani mpaka figo zikaumia, alafu sasa ikawa mambo ya labda hata kifo imetokea. Kwa hivyo wakati unaona ugonjwa unazidi umejaribu kupumzika, umekunywa maji yako, umekunywa supu zako, lakini bado unaona hali si nzuri kabisa, usikose kututembelea ama uje umuone mhudumu wako wa afya ili uweze kuhudumiwa mapema kabla chochote kile kitaweza kukufanyikia. Kwa sababu kama magonjwa mengi vile ninavyowaambia, karibia kila kitu kinakuwaga na complications zake, na huwa inategemea kutoka mtu mwingine hadi mwingine. Kuna uwezekano wewe labda kinga yako ya mwili iko chini, ama labda wewe ni mama mjamzito, ama wewe labda ni mtoto mdogo sana na wewe ni mzazi wa mtoto ambaye ni mchanga na labda pia ana shida kama ya utapia mlo.
Unaona, mambo yanaweza kuwa mengi ambayo yanasababisha ugonjwa wako ukawa tofauti na wa mwingine. Kwa hivyo wakati unaona kwamba kuna tatizo ama umepeana dawa maumivu ama ya kichwa ama ya kupunguza. Nafikiri nimeweza kuongelea kwa ufupi na kwa undani bado kuhusu swala hili zima la tetemaji, lakini kama labda utakuwa na maswali ama utakuwa na tashwishi yoyote katika kile ambacho nimeongelea, tafadhali usikose kunikomentia hapo chini, tutaweza kukujibu. Pia unaweza kunifollow ama kuni DM kwenye Instagram, TikTok ama mahali kokote pale, Facebook pale tunapatikana Dr. Cynthia Saru. Uweze kuendelea kuniengage ndio tujue ni wapi ambapo lazima tulikuwa tumalizie. Lakini kitu ambacho nitaendelea kuinsist nacho, pumzika na upumzike ukijua umesikia vibaya, ili uwalau mwili wako pia kuweza kujiponya wenyewe. Mpaka wakati mwingine, ni Dr. Saru, love and love, bye.